Kwa majina naitwa Salome Mole, naishi kwa mrefu. Ushuhuda wangu ni wa mtoto wangu alikuwa anaumwa na moyo, valvu moja ilikuwa imejikunja, haipeleki damu vizuri. Nikaandikiwa kutoka Seliani nimpeleke Jakaya Moi Muhimbili. Kabla sijampeleka nikaleta kwanza maji, nikafanyiwa maombi na mama Mtume. Nilivyokuwa Dar es Salaam nikampigia mtumishi nikawa simpati. Nikachukua ile namba yake tukiwa kule Moi, namba ya mtumishi nikashikilia kwenye simu. Nikasema hii namba ni ya mtume wa Mispa. Mtoto wangu atakapoenda kwenye vipimo akakutwe ni amepona kabisa. Na Mungu amefanya hivyo. Mtoto wangu amepimwa vipimo vyote, damu inaenda vizuri na amepona vizuri.
Haleluya! Huyo ni nani? Nani katenda? Mshangilie yeye kwa makofi. Nyanyua mikono yako. Na wewe nakutamkia valvu ya moyo wako itembee vizuri, mapigo ya moyo yaende sawa sawa, mwili ujirelax ukae sawa sawa, maisha yaongezeke ndani ya maisha yako, baraka ziwe juu ya baraka ya maisha yako, na kila kilichofunga kifunguliwe.
Ushuhuda wangu mwingine ni Jumapili iliyopita. Kuna mtoto wangu anasoma Morogoro. Asubuhi akaamka akanipigia simu akaniambia, mama, leo unaenda Mispa? Nikamwambia naenda. Akaniambia naomba ukienda uniombee. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia leo naumwa na macho, hata kanisani nimeshindwa kwenda. Hiyo siku tulifanyiwa maombi na nakumbuka mtumishi amesema wanaoumwa na macho wakapone. Nilishika macho, nilivyotoka hapa ibadani nikampigia nikamwambia unaendeleaje? Akaniambia nimepona vizuri na kesho naingia kwenye mtihani, na amefanya mtihani vizuri na amepona.
Haleluya.
Kwa hiyo namshukuru Mungu wa mahali hapa, anatenda kwa kweli.
Mshangilie Bwana kwa makofi yako.